Karibu, karibu.
Ningependa niwaambie kwamba hapa kuna mambo kama manne ambayo tutazungumzia. Kwanza kabla ya mambo yote nashukuru Mungu sababu ndio ameniwezesha kufika hapa. Ningependa kusema kwamba mimi nimetoka Rwanda na nimetumwa na wananchi wa Rwanda na rais pia wa Rwanda kwamba hii shule ya Sports Academy ni shule ambayo imeonekana kuendeleza vipaji na ni shule ambayo ni peke yake tu hapa kwenye East Africa. Kwa hiyo Wanyarwanda wamenituma nimwambie meya wa mji wa Mwanza kwamba wanataka kuleta watoto wao kuja kusomea kwenye hii shule, wale watoto wenye vipaji, kwa sababu ni shule tayari ambayo inatoa taaluma na ni shule pia ambayo inaendeleza vipaji. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya academy. Mtoto anasoma lakini huku pia kipaji chake kinaweza kikafanyaje, kikamfaidikia baadaye. Na Mheshimiwa Rais ujumbe wake ni kwamba anamkaribisha sana meya wa jiji aje ampe sehemu awekeze Rwanda, kwa sababu watu kama hawa ni mara chache sana wanaonekana. Najua Watanzania na hususan watu wa Mwanza wana bahati, sababu mtu kama huyu kumpata, ambaye leo hii mtoto atatoka hapa ataingia kwenye timu ya taifa, ataenda kucheza nje kama kina Thomas Ulimwengu, kina Mbwana Samatta. Kwa hiyo mimi ni imani yangu kwamba waziri wa michezo Tanzania atakuwa kama amefika hapa, atakuwa amekubali kwamba hii ni shule ambayo, kwa sababu kama leo hii rais watu wa nje tunaitambua, nadhani hata Tanzania hii shule itakuwa inatambulika na huyu ni mtu wa kuungwa mkono na wazazi wote wa Tanzania. Kwa hiyo mimi ni balozi wa nchi yangu kimichezo, lakini vile vile ni wakala ambao nimepewa certificate na FIFA kufanya hii kazi. Kwa hiyo nafanya hii kazi kihalali kupitia mimi, nchi yangu imenituma nije mwambie mheshimiwa hapa kwamba Rwanda bwana, ninakukaribisha bwana.
Asante.
Kagame anakuhitaji.
Nimekaribia, nitakuja.
Kagame anamuhitaji aje awekeze kule, kwa sababu watu kama hawa ni watu ambao unajua Nelson Mandela alisema kwamba important person is not the person with money but is the person who can change lives of many people in a positive way. Kwamba mtu wa muhimu kwenye jamii sio mtu mwenye hela, isipokuwa ni mtu anayeweza kufanya mambo yanayoleta maendeleo kwenye jamii. Kwa kweli ni vitu kama nilivyoanza hapa, nasema ni kitu nadra sana kuona shule ya academy ina timu ya wanawake na wanaume iko kwenye Premier League. Kwa hiyo mimi nasema kwa mara nyingine kwamba Mwanza wana bahati, watoto ni wadogo, wale wataisaidia nchi ya Tanzania, na sio Tanzania tu, watatupa sifa Afrika Mashariki. Kwa hiyo tutafanya kazi. Sasa hivi nilikuwa natafuta wachezaji, naenda Morocco, naenda Zambia, naenda kuwatafuta wachezaji kwenda kuwapeleka Ulaya. Lakini kumbuka wale wachezaji nikiwapeleka kule wanaletea manufaa nchi zao. Sasa kwa nini sio nampeleka mtu wa East Africa na hususan Academy Sports, kwa sababu najua alipopikiwa. Jambo lingine ambalo ningependa kuongea ni jambo la uhamasishaji. Ningependa mimi niwaambie wahamasishe watu wa Afrika Mashariki na hususan watu wa Tanzania Mwanza hapa na wawekezaji sponsors kwamba this is the place where you can invest and your business can be publicized, can be seen, can be advertised for good enough. This is not just unhidden, this is not hidden issues. This is just vivid scene. Mambo yanaonekana. Timu imefika pale na nadhani mnajua sports bring people together. Ndio maana ulikuwa unaona kama rais wetu Paul Kagame ni mpenda michezo sana. Alikuwa ana support, mnajua Kagame Cup. Kuna watu wamenunuliwa kupitia Kagame Cup. Wengi wengi wengi. Nakumbuka kuna mchezaji alikuwa anacheza Yanga, alikuwa anaitwa Hamisi Kiza, kama mnamkumbuka yule Mganda. Ameenda kucheza nje kwa sababu watu wamemuona pale kwenye Kagame Cup ile. Kwa hiyo sports inawafanya watu wanaonekana. Leo hii wale watoto wa Academy ya Alliance kuya anachofanya sasa hivi, anafanya vile kwa kuipenda nchi, kwa kuwaendeleza jamii, ndio maana ya kuwa kiongozi na kuwa kiongozi bora. Kwa hiyo mimi nasema kwamba wawekezaji niwahamasishe kwamba hii ndio sehemu ya kuonekana, na unapowekeza unatangaza biashara yako. Mtu kama Mbwana Samatta sasa hivi ana uwezo wa kujenga kitu hapa kawaajiri watu 20 30. Kwa hiyo yule mtu tayari amepunguza nini? Ameleta ajira kwa Watanzania. Nashukuru nilichotumwa kuangalia nimekuta kiko sawa, na mheshimiwa ujumbe tayari umeshamfikia, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye teknolojia, dunia ni kiberiti, kila kinachotokea hapa kinakuwa kimefika huko, na Wanyarwanda wamekuelewa. Nimetumwa kumkaribisha ndugu yangu hapa, asanteni sana.
Nimefurahi kwa jinsi ambavyo huyu jamaa yetu ambaye ametoka Rwanda alivyoelezea. Leo hii ametutembelea na umekuwa ni ugeni mkubwa sana kutoka nchini Rwanda, katika nchi ya Rais Paul Kagame. Amekuja na salamu mahususi kwa wananchi wote wa jiji la Mwanza. Kwa dhati kabisa tumezipokea salamu za Rais Paul Kagame wa Rwanda na tunamwahidi kuwa wananchi wote wa jiji la Mwanza tupo tayari kushirikiana na Rwanda na tunawakaribisha sana pia kutokana na uhusiano uliopo wa mataifa haya mawili kati ya wananchi wa Rwanda na wananchi wa Tanzania, watumie fursa hii kwa uwekezaji. Kwa tunawakaribisha sana sisi pia wananchi wa kutoka Rwanda, wawekezaji mbalimbali Mwanza, jiji la Mwanza kuna fursa nyingi.
Asante.
Kwa tunawakaribisha kuja kuwekeza katika jiji letu la Mwanza. Naomba tufikishe salamu zetu.
Asante, zimefika.
Salamu zetu kwamba wananchi wa jiji la Mwanza na Tanzania kwa ujumla tuko tayari kushirikiana na Rwanda. Uongozi wa Alliance umepokea kwa furaha kubwa sana salamu kutoka kwa wananchi wa Rwanda pamoja na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais Paul Kagame. Na niseme kwamba tuko tayari kama Alliance, tuko tayari kushirikiana na kupokea vijana watakaokuja kujiunga na shule zetu na pia kujiunga na kituo cha kuendeleza vipaji vya soka. Na akademi hii tumeanza mwaka 2011 na tumeanza na vijana wetu hapa hapa Mwanza, na vijana wote ambao wamecheza ligi kuu, wamepandisha timu ligi kuu, ni vijana ambao tumewatengeneza na kuandalia misingi hapa kwa Alliance. Fursa hii nadhani nchi ya Rwanda pia itanufaika na mazuri yaliyopo katika shule za Alliance, na nitamke kwamba sisi tuko tayari kuja kuwekeza nchini Rwanda kama rais anavyotutaka.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.